Songe mbele mtazamaji, ambapo jaji wa mahakama ya juu Isaac Lenaola ameitetea mahakama hiyo ya majaji wake kuwa wenye uhuru wa kimaamuzi na kwamba ni watu ambao wameendeleza demokrasia nchini kwa njia ya haki na inayoambatana na katiba. Lenaola aliyazungumza hayo hapo jana katika chuo kikuu cha Embu. Aidha, amekosoa juhudi za kuwafukuza kazi majaji wote wa mahakama hiyo ya upeo kwa pamoja, akisema kwamba hilo ni tishio kwa demokrasia. Kauli ya Lenaola inajiri wakati ambapo kuna maombi matatu mbele ya tume hiyo ya huduma za mahakama JSC kuwafurusha majaji wote saba wa mahakama hiyo kwa tuhuma mbalimbali. Lenaola vilevile anasema kwamba haiwezekani kwa kundi la majaji kutuhumiwa kwa makosa ya pamoja kwa kila mmoja, kwani kila jaji ana tofauti zake.
If you want to remove judges of the Supreme Court, begin by proving your claim against each judge. But if perchance all the judges are removed at the same time, suppose these petitions go through and we are all removed. The law says that judge has a right to appeal to the Supreme Court. Now, in my petition, I said, look at the absurdity of Supreme Court judges appealing to themselves, saying our removal was unconstitutional. And misconduct cannot be collective, as far as I'm concerned. Misconduct must be individual. When you take your oath of office, you don't take together. You take it as yourself. The removal of the apex court should be on a very serious ground. It cannot be games on social media. It cannot be. Removal of the apex court in a country is decimating a whole arm of government. You can't have a democracy when a whole arm of government is collapsed.